Maisha ya watu, ndugu zangu, watu wanajua kufungwa ni wakati mtu iko kwenye gereza anafungwa, lakini vifungo viko vya namna nyingi. Acha nikwambie kwa namna moja ya kifungo, watu wanafungwa namna gani? Mtu anaweza kuwa iko nafasi ambayo anapata hela ama anakuwa na kazi na anapokea 500, lakini anaenda kupanga nyumba ya 250. Kwa hiyo 500 kuna bakia ngapi? 250. Tuache deplacement, namna ya kujihangaisha katika maisha. Chakula bado na umeme bado, maji bado, na hatutatia matunzo na vitu vingine. Unakuta mtu anashindwa kuendelea sababu ya anafungwa kwa namna ya kujipanga, na wengine anaweza kuwa hata na ndugu mwenyewe iko nje anamsaidia kabisa kabisa anajikaza, lakini utakuta anashindwa namna ya matumizi. Anakamata tu, niko naye, niko na ndugu, atafanya, ataleta, na unamkuta anabakia katika hali ya mwe mwe mwe. Yaani hii sura ya kufungwa haijulikani. Maana yake mtu kwa kusema avumbue ni kitu kigumu sana. Utamkuta mtu anapata pesa na mara moja anarukia anunue gari awe sawa na fulani, na wakati yeye esansi ya kutia kwa ile gari itamkuia nguvu, ama ikianza kukufa itamkuia nguvu. Kwa hiyo vifungo ni vya namna mingi, ndugu zangu, na watu wengi leo wanaishi katika hali ya vifungo pasipo kujua, na ndio maana maendeleo iko kidogo. Bwana akusaidie ufunguliwe.